Umeona? Dakika moja tu unatoa hela. Kwa mimi nitakapokuta maendeleo yako ni mazuri, unafanya biashara, unakuwa uko serious, mimi ndo nakuwa na furaha. Kwamba unajua sisi katika familia yetu ya familia ya watu wenye pesa.
Ni kweli kweli.
So unajua mzee mwenyewe, mzee wetu alikuwa ni miongoni mwa watu maarufu kwa Maruata, ni mzee ana hela ndefu.
Na yani mzee kwanza usizungumze sana.
So yeah.
Usizungumze. Sisi ni watu wakubwa bwana.
Sawa. Kwa kwenye daftari kuna bei zote za madawa. Dawa. Umeziona dawa hizo, orodha ya dawa.
Ya, naziona.
Na bei zake hizo.
Hizi dawa nyingine ni za kiharusi.
Hizo pia. Lakini hazipo hapa, zipo store.
Na naona dawa za dumu nyingi kweli kweli yani.
Unajua vijana kuna wanapata maradhi. Unapokuwa kama unakuwa unaelimisha.
Sawa sawa.
Alafu hizi dawa za maji. Sawa.
Hizo hapa.
Sawa, hizi kuna dawa nyingi za syrup. Sababu kuna Amplicox, kuna Amoxicillin, sawa bana, hizi za syrup hizi. Kwa hiyo nyingi hizi bwana nilinunua muda mrefu. Kwa hiyo zikawa zipo tu kule store. Kwa hiyo lazima stock yake ilikuwa ni kubwa. Sawa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaendelea kufanya biashara uwe unasoma bana expiry date.
Hilo nalifahamu bwana.
Usije ukauza dawa ambazo zime expire. Unajua hizi dawa ni zinasaidia, lakini zikisha expire zinageuka zinakuwa sumu.
Ndio.
Kwa hiyo TFDA sasa hivi wako makini mno.
Ya.
Kwa hiyo wanakagua sana. Kwa hiyo na ni vizuri uuze dawa ambazo zipo halali. Kwa hiyo wewe unakagua kagua bwana.
Okay.
Kwa hiyo hizi zote bei zipo. Kwa mfano kama hizi dawa za syrup mimi nimeandika uuze 3500.
3,500.
Lakini kutokana na bei nilizonunulia hizi kwa sasa hivi hata kuuza 3000. Mteja akija bwana ni 3000 wewe muuzie.
Sawa.
Ila akija shilingi ngapi? 3500. Na 3000
Nampa
kwa naamini utoni.
siwezi kukuangusha bwana brother. Brother, mimi unajua tena mbili na watu wengine wamezaliwa tumbo moja kabisa na wamezaliwa mama mmoja baba mmoja, lakini wanashindwa kusaidiana. Kwa sisi tumezaliwa tumbo moja kama hivyo unavyoona kusaidiana, lakini kuna wengine wanaoneana gere. Mtu kazaliwa naye ndugu yake kabisa. Mimi mbona kuna vijana nilikuwa nasoma nao wanalalamika kabisa kabisa, hapo eti Wachaga. Unaona? Watu washamekuza sasa hivi tu Wachaga ndio wanasaidiana. Sasa hivi Wachaga sawa vigua tunasaidiana. Wala sana sana brother Anados.
Mimi unajua mimi ninapokusaidia wewe utakapokuwa na pesa na mimi nina pesa, utakuja kuanza kunisumbua sumbua, sijui brother naomba 500,000, sijui 600,000. Hiyo bali inakuwa imani imejitoa.
Brother umewekeza.
Kwa hiyo wewe piga kazi, piga kazi.
Yaani umewekeza kwangu.
Piga kazi, usio na wasiwasi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama una biashara sijajua unaanza kama kesho,
Sasa hebu ngoja niweke vitu sawa nikague kague hapa. Wewe niache tu kidogo kwanza niendelee na mipango yangu afu mwingine atafuata.
Basi sawa, ila cha msingi ukaguzi zaidi ya stock ule. Hizi kama tu zipo zinalinda shelf. Madawa mengi.
Naelewa hiyo sawa.
Madawa mengi yapo store.
Naelewa sana.
Au nikuoneshe za store.
Njoo muoneshe, njoo muoneshe.
Sawa.
Naona uko busy.
Naona kumekucha.
Kumekucha kama kawaida. Mimi naenda shamba kidogo hapo.
Utarudi saa ngapi?
Leo nitachelewa kurudi kidogo.
Kwani uchelewe?
Nataka nikafanye kazi kubwa kidogo.
Na wewe tena. Haya basi poa. Baadaye.
Basi sawa. Ila usisahau maji mapema leo.
Sasa unaniambia daktari, usijali.
Kweli.
Haya baadaye.
Baadaye.
Haya. Ndio tena?
Hata ndio.
Sasa nataka maembe.
Maembe. Haina shida nitaleta.
Ah.
Toka toka. Wewe.
Kwema.
Wewe sasa hivi.
Safi, karibu. Yaani ungechelewa kidogo au usingenikuta.
Nashukuru, uko poa? Unaenda wapi tena?
Sasa tunaona nimebanda huko.
Kisimani. Nikajua unaenda chooni. Sasa shemeji, vipi lakini Kigagula yupo ndani?
Hayupo, kaenda shamba.
Sasa ni bana nimeagizwa.
Umeagiza?
Unamjua Dr. Sam?
Yule mkaka mwenye pale dukani, lakini yeye ndo mpe ila duka lilikuwa.
Yule kama kamboi yule kama Hemedi yule mwenye ndevu hivi.
Marefu. Ana kibiga.
Mbona mwonaje daktari?
Bana unanichanganya, twende kwenye point.
Dr. Sambo bwana kanyagiza. Shida yake kubwa ni namba yako ya simu, alafu akasema anakupenda sana. Yaani kiukweli kakuelewa kinoma, anahitaji ikiwezekana muwasiliane ili mzidi kuongea mambo mengi sana.
Mbona siamini unachokiongea? Ananipenda
Yaani sure nitakutokea kukupenda sana.
mimi.
Wewe hapo.
Jamani, kwanza ajabu kupendwa na dokta. Wasichana wazuri wote hapa kaniona mimi.
Kwanza mimi naona kama una bahati kubwa sana kupewa na mtu kama yule mtu handsome boy eh? Anauza duka pale ile kubwa ya dawa, kijiji kizima hii ndio duka kubwa. Hivi wewe nyota yako ipoje? Hebu usichelewe, andika namba. Ili mimi nikupatie sasa hivi, ukienda pale unachukua dawa kule.
Mbona umekuja fasta fasta na hiyo namba? Kakwambia uje unipe namba. Unipe nichukue.
Andika ya kwako nipelekee. Andika na wewe sio kama.
Lakini si unajua mazingira jinsi yalivyo.
Ndio maana nakwambia andika, si nikakutwa na kigagula hapa sasa hivi.
Tuheshimiane alafu sio kijagula ni nani.
Mambo usinyoze sasa. Kama wewe uonekane usije ukafubaki jijini hapo. Mwanamke mzuri kama wewe hata mafuta anakushinda. Acha mimi wapi. Ila nakwambia
Na mjumbe kapatikana. Lakini atuongea vizuri.
tuongea vizuri.
Hapo.
Salimia kigagula akija.
Nyamwenda, unajua nilipopata namba yako sijaamini kabisa yani. Nikasema mbona hii namba umeitoa kirahisi rahisi kweli Nyamwenda, utakuwa umenipenda. Nikajaribu kuipiga kabisa ile namba. Basi niliposikia sauti yako Nyamwenda, sijui nilijisikiaje. Nyamwenda, kwanza nakushukuru sana kwa kusikiliza wito wako. Yaani kiukweli Nyamwenda, moyo wangu umeanguka kwako, nakupenda sana kweli, nakupenda sio masiara. Na hata nikikaa hivi nawaza ni kwa nini moyo wangu unamfikiria Nyamwenda na unampenda Nyamwenda, nakosa jibu, nakosa hata jibu la kujibu. Nakaa nawaza tu, nafikiria, naona huu ni upendo wa kweli. Nyamwenda, mimi natumaini kweli, naona kabisa ni Mungu amenileta hapa kwa niaba yako.
Yaani siamini unachokiongea. Yaani kutoka kote mjini huko kuna wanawake wazuri. Nimeshangaa kuja kunipenda mimi hapa kijijini.
Mungu ana kusudio lake. Mimi kutoka kule mjini, kutoka kwenye masomo yangu na kufika hapa kijijini, Mungu amenileta kwa sababu yako Nyamwenda. Na inawezekana fika kwa Mungu kuna kitu anataka kututengenezea mimi na wewe. Labda ni mazingira mazuri ya maisha au uhusiano wa familia vile vile, tukawa na familia bora, wewe ukawa mama bora kwangu na mimi nikawa baba bora kwako.
Nafurahi kusikia hivyo, ila tu ndo moyo wangu hutaki kuamini kwa sababu wewe na jinsi ulivyo na mimi vitu viwili tofauti.
Wapenda nao siku zote wanakutana kwa nguvu yoyote. Mungu akiamua kutukutanisha anatukutanisha kama hivi.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Mimi nimechunguza na nimeambiwa kuwa wewe una wanaume, na japokuwa anasema Waswahili ukitaka kumla bata usimchunguze, lakini mimi nimechunguza nikaangalia, lakini kiukweli nimeona kabisa yule mwanaume wako hawezi kunifanya kitu. Yaani mwanaume wako kiukweli hamwendani kabisa, yani ni boya, yani boya, ukweli upo hivyo.
Sawa, lakini sisi sawa wanaume, mimi mwanaume nimechaguliwa. Si unajua tena kijijini tunaolewa tukiwa wadogo, mwanaume ukutani naye au mjui, tunachaguliwa tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio hivyo.
Asikwambie mtu Nyamwenda, ukikaa na mwanamke unaoendana, mna relax, mna enjoy. Yaani hata leo nikisema Nyamwenda tutoke sasa hivi twende mjini, twende night club, twende, wewe nikikuvalisha nguo yoyote Nyamwenda, hata gunia unapendeza Nyamwenda kweli.
Sasa hivi vitu unavyovitaja mimi sivijui.
Mimi nitakufundisha Nyamwenda, mimi wewe si ndo mtu wangu eh?
Nyamwenda, mimi nataka wewe nikuhamisha hapa kijijini. Mimi hapa nimekuja kuzuga, tunasubiri majibu. Majibu yakishatoka naenda kufanya kazi. Kwa mimi nataka nikuhamishe hapa, tutoke hapa twende tunapoenda kufanya kazi, tunaondoka wote.
Nafurahi kusikia hivyo kama ni kweli.
Hata
Kwa hiyo kama mimi na yeye tukielewana sawa, hamna kitu kinachoharibika.
basi mimi nashukuru Nyamwenda. Unajua Nyamwenda, hapa tulipo hapa watu wengi wanaenda shamba. Mimi tu nilikuita kwa mara moja tukae tuongee, na mimi ngoja niende kazini, wewe kaendelee na shughuli zako, ila usiku tuonane.
Usijali.
Amini Nyamwenda. Hapo bibi yangu aliniambia ukimuona mwanamke ana ndevu, ujue mwanamke ni nyota yako. Simuona na mimi na mindevu mingi. Kwa hiyo leo ukiwa na ndevu, sisi nyota zetu za ndevu ndevu.
Ah, bwana, si unajua tena kuna watu wengi.
Kweli kweli, mpaka najisahau basi usiku tuonane.
Ah.
Umeelewa? Hapo baadaye.
Ah, bye.
Bye.
Sambo karibu bwana.
Ah, fresh bwana. Mambo yanasemaje? Unajua nini hizo? Ni bwana yule Gashi nimeonana naye.
Gashi.
Yule demu yule.
Ah. Wewe unaambia Gashi umenichanganya hapo.
Yule demu mimi nimeonana naye na nimempanga kila kitu kaelewa. Nimekaa naye nini na nini, afu kaelewa kwa haraka sana. Kwa sababu nimepata shida, sijatoa swaga nyingi wala nini. Au ulikuwa ushamaliza kila kitu.
Nimuelekeza tu bana mshoka kuelewa kwa anahitaji kuishi na wewe yani mazingira yale si unajua.
Yule ananipenda, unajua ananipenda. Unajua mwanamke anakupenda ukimwangalia tu reaction yake, eyes contact, jicho mpaka jicho. Ukimwangalia reaction yake, jinsi unavyoongea, tabasamu lake, mapozi. Yaani nimempa swaga mpaka chozi linamtoka, hii chozi linamtoka. Basi bwana, mimi baada ya kuongea naye yule demu nikamwambia bwana, si unajua mimi nataka tupate sehemu ya kurelax, tu enjoy nini. Umeona, tufanye mambo yetu. Akasema wewe tu, wewe tu. Mimi hata ukiniambia sasa hivi popote tunaenda. Da! Ndio sasa una mume unakuaje sasa, una mtu hapa na unakuwa katika mazingira hapa na tunafanyaje sasa? Nikaona hapa nikisema nimpeleke geto kule, na brother anakujaga kujaga kule geto, si unajua? Hapo mazingira ya mtaani pale sio pale. Mtaani pale kidogo pamekaa kishuashua pale hapo sio issue. Nikaona ngoja nije huku Swahilini huku. Nikuone mwanangu Yuzo, uniachie geto kama vipi hapo geto nini fanya yangu.
Kuhusu geto tu ndugu yangu. Wewe usipate mashaka, usipate hofu, geto lipo, mimi nakukabidhi. Wewe ni fresh, yani jisikie kama upo nyumbani.
Ah, mwanangu, mimi nakukubali sana. Unajua mimi nakufanya kama ndugu yangu.
Ah, usinifanye. Usinifanye. Yaani nifanye sema mimi nakuchukulia kama ndugu yangu. Kisema unanifanya unanitukana.
Nakuona kama ndugu yangu. Basi ndio hivyo bwana Yuzo bwana, unajua sikufichi Yuzo. Mimi demu nimemuelewa sana sana tena sana. Hapa si hamna magumashi mtaa huu, si fresh tu.
Sheria hapo ndani usiwaze, yani sema unaangalia angalia mazingira, si unajua?
Au sio?
Hapa usijue raia asije akachora.
Mimi mwenyewe naelewa, si unajua ile mke wa mtu.
Mimi naona kama nikuache. Sasa nakuja muda huu.
Ndio muda huu nimempigia simu.
Basi ngoja mimi nikuache mwanangu. Wewe ulipo mezani pale.
Ah, basi fresh bwana.
Basi wewe utacheki kwenye simu hata kumbe.
Poa mwanangu wa faida.
Baridi.
Nakuamini sana.
Usiwaze ndugu yangu.
Yaani nakukubali sana Yuzo.
Usiwaze.
Poa bwana.
Poa basi, kuna mazingira fulani nimeweka pale. Utaweka sawa.
Fresh. Oya sasa. Zana unazo?
Zana. Zipo mezani kwa chini pale.
Unazo? Ah, basi fresh. Vipi?
Ah, fresh vipi brother?
Mbona sikuelewi vipi?
Hamna brother, ndio kumwangalia nani brother, nani yupo.
Mimi sio katoka una shida gani?
Humu geto tunaangusha wote, mfano haja kwambia.
Wewe unalala huko?
Humu tunalala wote humu. Kwa hiyo nimekuja kuchukua mazingira yangu, niongeza nguvu banga.
Fresh, nenda kalala.
Fresh.
Funguo mimi nikitoka na nafunga naondoka nazo basi.
Fresh utampa mwenyewe hizo.
Sawa, basi poa brother, baadaye. Brother vipi?
Swali na mdogo.
Fresh, naona tumepotezana.
Kawaida ndugu yangu, mihangaiko na unajua?
Da, nilikuwa na shida nimekutafuta kweli kama siku mbili sijakuona. Sijui ulienda wapi.
Mimi nipo tu ndugu yangu, mihangaiko hapa na pale. Unajua shughuli zangu mimi situli sehemu moja.
Basi sasa tuachane na hayo. Mimi kuna kitu kinanisumbua. Huwezi amini brother, nimetoka hapo juzi nimeenda kwa Yuzo, ndipo kwake. Nilichokiona pale brother, huwezi ukaamini macho yako. Kwanza shemeji yupo?
Shemeji yupo.
Brother, huwezi amini nimemkuta shemeji anatoka mule ndani geto kwa Yuzo. Mkeo wewe anatoka kwa Yuzo.
Ina maana Yuzo anatembea na mke wangu.
Acha Yuzo sasa. Baada ya kutoka shemeji katoka yule mshikaji mwenye midevu, sijui Dr. Sambo, sijui Dr. Sambo yule mwenye madevu yuko mzima.
Sawa.
Yule yule kane kazi ya sura hapa hajui kama mimi naye ndugu. Yule yule ndo anatembea na mkeo. Brother, mali zako zinaliwa. Brother, mke anauma lakini yaani sawa sawa umepanda miwa brother kwenye shamba la shule, unategemea utapata nini hapo?
Sawa mdogo wangu, sawa. Kwanza nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Sawa. Ila hebu niache nifanyie kazi mimi mwenyewe.
Yaani brother, hapo unakuwa hujaoa, umeolea watu. Kuwa makini, mali zako zinaliwa.
Sikiliza. Isiwe kesi. Ngoja mimi nifuatilie tatizo. Alafu nitajua maana yananiumiza kichwa hata mimi mwenyewe.
Sema basi kama hivyo brother. Niacha niwahi na nini maskani. Unajua ni kazi zangu, unajua.
Haina noma. Una uhakika lakini jambo hilo?
Mimi nimemuona kwa macho yangu mawili anatoka.
Basi sawa.
Poa.
Nyamwenda. Unajua bwana, mimi natamani muda wote uwe hapa kazini kwangu. Mimi nakuangalia angalia tu kama kioo hivi.
Poa tujazijua niangalia nini.
Hamna. Wateja na nafasi yake na wewe una nafasi yako. Ila sasa mimi natamani kama hivyo ulivyokaa hapa. Wewe. Nyamwenda. Sijui najisikiaje.
Kweli.
Yaani moyo wangu unakuwa mororo. Hauna hata kinyongo.
Ah, lakini mimi huwa naogopa bwana kuja kuku bwana. Sasa unajua tu.
Unaogopa nini?
Sio tena watu.
Hilo swala unasema mke wa mtu, hilo ndio linanitia mashaka kabisa. Hivi Nyamwenda kabisa, unakaa kabisa, unajiachia, unajiamini kabisa wewe ni mke wa mtu. Hivi kwa mwanaume gani yule jamaa yule? Hivi Nyamwenda kabisa wewe unafanana naye kabisa yule Nyamwenda, jinsi ulivyokuwa wewe mzuri, eti kabisa unajiona kabisa ni mke wa mtu kabisa, jamaa kile kijamaa kile kijiji.
Yaani wewe acha tu. Acha. Yaani sijui hata nikwambieje. Yaani mwenyewe kuna muda nafikiria.
Tatizo na Nyamwenda, umeolewa haraka sana jamani, tungekaa subirie kidogo, pengine tungekuja kuonana, tungeoana.
Mimi sijui ni mipango ya Mungu tu imetokea. Alafu isitoshe huku kwetu kijijini tunaolewa tukiwa wadogo, yaani tunawezeshwa mapema sana. Bora hata kama ningekuwa mjini. Sasa lakini huku kijijini mapema sana tunaolewa. Kwa ndio hivyo, ila kiukweli mimi mwenyewe napata wakati mgumu. Yaani yule mwanaume hata si, yaani kuna vitu vingine yaani si kiufupi hatuendani kiukweli.
La. Hello, sijui tufanyeje Nyamwenda ili mimi kumiliki kabisa yani mke wangu. Umewahi kuolewa dakika siku ya siku tunakuja kukutana watu ambao tunaendana. Sasa umeona balaa lilivyo. Na leo naamua kula chakula chako.
Kweli. Hata hivyo muda kwa na muda mzuri mbona
Utameka. Nafikiri.
kwa nataka
Unajua bwana, huku kula bei rahisi sana. Yaani ni bora, yani ni bora kuku kuliko hata useme ununue nyama za ng'ombe buchani.
huko yeye bei rahisi. 10,000 tu unapata kuku.
10,000 nakupa basi, ukanichinjie kuku mzuri. Nataka ile mipaja miwili yote uniletee.
Kila nakuletea yote ni sijali.
Na firigisi.
Vyote vya umoja nakuletea leo.
Hey.
Wewe.
Basi wewe andae basi. Afu una hata akiba 10,000.
Najika kwa hela yako. Usichelewe basi. Basi haya.
Ungependa na mboga gani? Ya majani.
Mboga ya majani.
Kuna mlenda, kuna mchunga, tunajua tuna huko kijijini. Alafu
Unajua mboga ya majani napenda mboga gani? Mrenda.
mlenda kubwa tu tunaikaga tu, unazijua?
Tula. Ah, nazijua haya, mimi sijijue.
Unazijua?
Unajua Nyamwenda, mimi mama yangu ni Mzigua, Mzigua wa Ndeni kabisa.
Ha?
Ni Mzigua kwa mama yangu.
Basi takuwa vizuri. Kumbe tunaendana kila kitu.
Sawa sawa. Yaani Nyamwenda, unajua ndio amenifanya niwe na furaha katika kijiji. Siku ya kwanza nilipofika hapa naangalia duka lenyewe, nikaa nafahamishwa hapa, yaani akili zangu zote zikawa hazipo. Umeona nilipokuja kukutana na wewe sasa hivi, yani hata mtu akiniambia niende mjini siwezi kweli. Basi poa, wewe nenda kawaida kupika pika pale. Maana jamaa sija akarudi nikakosa kumla vizuri hiyo kuku.
Bwana hata kujuta, unajua mwenyewe.
Basi poa.
Baadaye.
Baadaye. Hayo maisha sasa.
Mke wangu, mimi nimekuita, ila najua unafahamu kwamba mimi hapa ndo nilipozaliwa
Najua.
na hapa mimi ndo nyumbani. Kila jambo ambalo litakalofanyika mimi nafahamu. Kuna mambo ambayo mengine ukiyafanya wewe unajiona ni asiri, ila mimi naamini kuna watu wapo ambao wananilinda na wataniambia.
Kwa nini unaongea hivyo?
Kuna jambo ambalo lipo sasa hivi hapa, ina maana kuhusu wewe. Wewe nadhani sasa hivi unatembea na Dr. Sambo.
Unasemaje? Mimi natembea na Dr. Sambo. Una ushahidi gani? Na alafu hivi mpaka ukafikiria kuniambia hilo jambo, unaanza roho kiasi gani? Mimi nitatembea vipi na yule? Wewe ndo mume wangu. Kwa mimi nishakuwa kahaba sasa hivi, si ndio? Hivi wewe hayo maneno ulikuwa wasikia, wameambiwa wangapi? Eh? Hilo nisikilize kwanza. Hao waliokuambia wameambiana wangapi? Kwa mimi sasa hivi nikipita huko mitaani nitaangaliwa vipi? Hebu kuwa na akili, mimi ni mkeo. Ukikaa siku nyingine uangalie vya kuniambia, lakini usiniambie mambo kama hayo. Kama unitaki uniambie, lakini sio kuja kuniambia vitu kama hivi. Mimi nakudharau? Kuna siku nimekutukana au kuna siku nilirudi usiku hapa? Niambie. Nakuheshimu kama mume wangu. Sasa wewe kwa nini unanivunjia heshima?
Mimi sijawahi kuvunjia heshima. Hivi kwa nini mke wangu, ni miaka mingapi tumeishi mimi na wewe na sijawahi kuambia jambo kama hili? Siku zote jambo lisemalo lipo, na kama halipo basi linakuja.
Nisikilize nikwambie. Liwepo, lisiwepo, mimi sitembei na yule mtu. Kwanza mtu mwenyewe simjui. Natembea naye vipi yule mimi? Mimi sitembei naye. Alafu siku nyingine ukiniita hapo kwenye jambo uniambie maneno ya maana na msingi, lakini sio kuniambia upumbavu kama huo. Tumeelewana? Na kuheshimu na tuheshimiane tu, lakini wewe kwa sasa hivi nahisi kama heshima inazidi kushuka. Huwezi kuja kukaa na mimi ukaniambia tu natembea na fulani. Natembea na fulani vipi? Wewe kwani sio mwanaume lijali? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ina maana ndio unazidi kunidharau, si ndio? Mke wangu.
Jambo gani?
Unajua Bwana Sambo, kuna mambo unayafanya alafu wewe mwenyewe unaona ni mambo ya siri sana, ila kwa hapa kwangu mimi hayana siri.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume, unapoongea na mwanaume mwenzio unatakiwa ufunguke, sio unajivunga vunga tu kama unaenda farasi. Kitu gani mimi nimekukosea? Labda nimekufanyia nini mpaka unasimamisha unaanza kuniambia mafumbo mafumbo hapo?
Sawa sawa, umeuliza swali zuri sana Bwana Sambo. Wewe unatembea na mke wangu.
Hii unajua mijitu mingine ovyo. Hivi una akili timamu wewe?
Yaani unanisimamisha kabisa hapo, umetoka hapa kutoka huko unanisimamisha, unaniambia mimi natembea na mke wako. Mimi nitembea na mke wako, mke wako anaanza kutembea na mimi? Eh? Wanawake wangapi nimewacha huko huko nilipotoka? Wanawake wangapi nimewacha? Wazuri, wana sura za kuvutia. Eh, nije kupagawa na mke wako wewe, nije kupagawa na mke wa mtu. Usitafute kiki bwana. Usitafute kiki. Kwa sababu mimi nina kiduka changu cha madawa pale, basi uanze kuniharibia mitaani hapa ili nionekane mimi ni mchafuzi hapa kijijini, si ndio? Eh? Sisi watu kama hao tushaishi nao, hata kwetu wapo watu wenye kiki kama nyinyi. Hivi mimi nitembea na mke wako ujisikie aibu? Ujisikie aibu kabisa mtaani hapo unaongea kabisa unasimamisha. Ujisikie aibu wewe? Acha dharau bwana.
Bwana Sambo, mimi nimekuja kukwambia kiupole kabisa, wala sijaja kwako kwa hasira wala tupokeane. Ndio maana nikakuita nikakwambia nina shida na wewe, nizungumze na wewe. Hili jambo nalifanya unaliona ni siri kwako, ila baadaye litakugeuka hili jambo, achana nalo.
Wewe nisikilize. Mtu akikuheshimu jitahidi na wewe heshimu. Unataka tuvunjiane heshima, si ndio? Unataka kujua na mimi jinsi nilivyo, si ndio? Ah, unataka kunifahamu na mimi nilivyo?
Mimi sijapata kwamba
Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Sijawahi kukuvunjia heshima na nakuheshimu. Hatujawahi kukaa mimi na watu tukakutana tukaongea na hatuna mazoea. Kwa hiyo jitahidi kumzoea mtu ambaye mwenye mazoea na wewe. Sawa?
Bwana Sambo, nimekuja kuzungumza na wewe kiupole, usinipigie kelele, ila ninachokwambia achana na mke wangu. Sawa.
Unajua mimi na natafuta kiki hapa kijijini, sio?
Sasa mimi nawe utajua nani atamjua mwenzake.
Wewe boya tu, wewe boya, mimi nikujua kwa lipi bwana wewe? Wewe boya tu.
Sawa, wewe ni mtemi.
Nitakubadilikia, nitakubadilikia mwanangu. Achana na mimi, hata shobo kabisa na mimi. Sawa?
Sawa, ila tutajua mimi na wewe nani mwenye dharau.
Asante, na mimi nakushukuru sana.
Ila tutajua mimi na wewe mkubwa nani.
Karibu ndugu yangu. Naona leo umetembelea.
Sawa, kweli kabisa, leo nitembelea kwako, sijawahi kufika, ila uzuri nimefika kwako leo. Ndio hivyo, na jambo kidogo la kawaida ambayo nimeamua kuja kwako kuelezea. Unajua bwana Yuzo, mimi wewe unafahamu hapa kijijini sijawahi kugombana na mtu, na pia unafahamu sijawahi kufanya tukio lolote hapa katika kijiji hiki mtu akafahamu kwamba huyu jamaa ana matukio fulani. Kutokana mimi najiheshimu katika kijiji hiki na wananiheshimu pia watu. Ila sasa nadhani bwana Yuzo unataka nifanye jambo ili watu wajue kwamba huyu mtu kumbe kakaa kimya ana mambo yake anayawaza.
Yaani nashindwa kukuelewa unamaanisha nini? Unazunguka zunguka. Hebu nenda kwenye pointi basi nikuelewe ndugu yangu. Mimi nikufanya nini? Mimi wewe hebu nenda kwenye pointi ndugu yangu tuelewane.
Sawa, najua nakuchanganya, ila hiki kijiji tambua ni kidogo, hakina siri. Unaolifanya unaliona jambo la siri, lakini kijiji kidogo hakina siri. Yuzo, hapo ulipo wewe haujafikia stage kama unaoifanya wewe. Ni mtu ambaye kweli unamkwadia mke wangu kwa mtu.
Hivi ndugu yangu wewe mwendawazimu? Hivi una akili timamu kweli wewe? Shemeji yangu kabisa, shemeji yangu ni mkoalie kwa mwanaume. Inakuja kweli hiyo? Au unachukulia kwamba mimi ndio koaje hapa kijijini? Yaani umeacha nyumba zote huko kaona mimi ndio nimekuja kumkona kukoadia mke wako, si ndio hivyo? Ndugu yangu tuheshimiane, unaelewa? Tuheshimiane. Au umekuja kuniharibia siku yangu?
Hivyo nimekuja kwa uzuri na sihitaji kugombana na wewe, wala sijaja kwa ajili ya ugomvi. Ningekuja kwa ajili ya ugomvi sasa tungeshashikana, ila nimekuja kukuelekeza unachokifanya ni kitu kibaya.
Sasa ngwambie kitu, mimi sijamkoalia mke wako wala sina mpango wa kumkoalia mke wako. Kwanza sina mazoea na mke wako, unaelewa bana? Naomba uniache, sawa? Naomba uniache. Mimi sitaki ugomvi na watu. Au kuna siku umesikia mnagombana na mtu? Yaani kama mke wako mwenyewe mwelewani huko ndani ya nyumba, ni wewe mwenyewe na familia yako. Usije kupatapakazia watu tunamkoalia mke wako, si mambo kibao. Sisi hizo tabia hatuna. Hivyo unanielewa? Kwanza nikwambie kitu, sina tabia hizo. Hivi mimi niache kazi zangu nikamkoalia mke wako inakuwaje? Halafu hivi jamii ikiona mimi nagombana naye kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kama ukikwambia tu mimi namkoalia mke wako ili wewe. Nikwambie kitu bana.
Sijamkwalia mke wako wala mimi na mke wako kwanza. Kwanza nina muda sijakutana naye kwamba hebu kwanza hizo habari achana nazo. Kama una bado nyingine tucheke mezani, unaelewa bana? Hapa mimi ni kwangu. Umeelewa bana? Kwa hiyo nisije ukaja hapa nikakuharibia siku, tukafanya vitu vibaya hapa, watu wakaelewa vibaya. Umeelewa bana? Mimi sikuogopi wewe, mimi sikuogopi hata kidogo. Kwanza usiniharibie siku. Sijamkwalia mke wako chochote kile. Hivyo unaelewa? Kwanza niache.
Basi sawa, mimi nimekuja kuelekeza tu bwana Yuzo. Kutokana wewe ni rafiki yangu na ni jamaa wangu, siwezi nikaweza nikafanya jambo bila kukwambia. Sawa, hili jambo nalofanya nimekuelekeza. Kama wewe unakuwa umeliweka kwenye akili yako basi liweke, kama utaona la kawaida, ila mimi nakusihi sana, achana na hizo tabia.
Oya. Sawa.
Wewe mjanja. Ila mimi mradi nishajua. Ukumbuke kwamba mimi nimejuaje, unakumbuka kulaumu. Inatosha.
Wewe vipi bana?
Sawa.
Nenda katafute kwa watu wengine. Kama mke wako wenyewe hamuelewani huko wenyewe tu na familia zenu. Wewe vipi bana? Angalia kake wa kuoa babu. Wewe nini? Mpumbavu. Kwanza siku nyingine usije ukaja hapa nitakuja kukuitia mwizi wewe, mpumbavu mkubwa wewe, mwana haramu wewe.
Sasa vipi? Sasa mimi nilikuwa nakuja kwako. Mimi nikiwa zamani nikawahi kabisa, sasa najua ni dakika naweza kufika wapi. Unajua blaza, wewe ni mtu ambaye tunakufahamu hapo, ni muda mrefu sana umekuja hapa. Lakini yule uliomleta, yule kijana uliyomleta pale, kaja kwa muda mfupi, lakini yeye anajikuta tayari ashauzoea mji, anaamua kutembea na wake za watu, yeye anajikuta ndo mwenye hela kuliko hata sisi. Hivi hebu muelekeze yule mdogo wako kidogo abadilike.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hiyo vitu unavyoongea vipo kabisa. Sawa? Mdogo wangu Sambo ninavyojua mimi muda mwingi yupo dukani. Sawa? Hapo mambo ya kishenzi waga hana kabisa. Iweje asifanye ushenzi huko mjini, aje aanze kufanya ushenzi hapa kijijini? Huko mjini kaacha wanawake wangapi aje kutembea na wake za watu hapa? Yaani watu wengine bana.
Blaza, hadi nimekufuata. Sambo mdogo wako anatembea na mke wangu mimi. Ndio maana nimeamua mimi kutokana na busara nikaamua kuja kwako wewe mkubwa ukamuelekeze mdogo wako. Kama leo unaniona na wewe unaniona mimi nadanganya, mimi muongo, basi haya yaishe sasa.
Sasa sikiliza nikwambie, yule pale ni mdogo wangu na sio mfanyakazi wangu. Kwa kama ulikuwa unaleta majungu ukajua labda nitamwachisha kazi, ile duka nimempa na la kwake. Sawa? Alafu hizo tabia za kishenzi hana. Kama umeona yeye anatembea na mkeo kamkanye mkeo, ila usihangaike na mdogo wangu. Tena kaa naye mbali. Maana watu wa kijiji hichi mimi nawajua. Mkimwona tu mtu ana maendeleo na mafanikio mnaanza kuleta majungu majungu yenu. Kwa maana duka linajaa lile tayari mnaanza kusumbua sumbua watu. Nenda kaongee na mkeo bwana. Sawa?
Ila blaza, sijakwambia kwa sababu yeye ana mali au tena anamiliki duka. Kikubwa ni kwamba anatembea na mke wangu. Bwana nakuonya wewe ndo mkubwa. Nenda kamwambie mdogo wako aachane kabisa na mke wangu, yasije akamkuta makubwa tukasumbuana.
Hichi kijiji ndio maana kinakosa maendeleo. Kwa sababu ya mambo yenu hayo hayo. Na mtakalia hayo hayo nakwambia maendeleo mtakuwa mnakosa katika hichi kijiji. Yaani mkishaona mtu anafanikiwa kidogo mnaanza kuleta majungu majungu. Sasa akili yako ukajua yule mfanyakazi. Yule mdogo wangu.
Sawa. Naona faida yake. Baba. Hili jambo bado sijajua mimi. Ni muda mrefu sana nilishasikia kwamba yule Dr. Sambo anatembea na mke wangu. Nikajaribu kumfuatilia, nimefuatilia kiundani sana hadi nikaja kugundua hili jambo ni kweli. Lakini nimejaribu kumfuata yeye mwenyewe amekataa na ameniongelea maneno machafu sana, na mimi sijatamani hata kidogo yani kuweza kurudi kwake tena. Sasa sijajua unanishauri vipi kwa huyu mtu
Hivi mwanangu, Dr. Sambo yule au Dr. Sambo mwingine?
yule yule Dr. Sambo ambaye mwenye kiduka chake cha dawa pale.
Fahamu sana. Una uhakika kwa jambo hilo?
Labda nitakuwa sina uhakika nikuja kuja kukwambia. Mimi nimekwambia yule Dr. Sambo yule ndio anatembea na mke wangu. Nimeshachunguza amu zote na sasa hivi nimeshagundua ni yeye. Nimejaribu kwenda kumuonya lakini maneno yake aliyonijibu Mimi nilistahili tena kwenda kumwambia.
Kwa kaka yake umefika.
Kwa kaka yake nilifika, ila kaka yake alichonijibu sawa sana na yule alichojibu. Wale wote mimi najua, yani alivyojibu yule ambaye ndo mtenda kosa na yule ndo alichokijibu. Ina maana wote wameona mimi yani ni kama mdogo. Wananichukulia mimi ina maana sina uwezo. Sasa ina maana ndio maana nimekuja kwako baba ili uweze kunipa kidogo jambo lolote kwako.
Sasa mwanangu, kuna jambo nataka nikuambie. Uwe na siri, sio unakwenda kutangaza tangaza mitaani. Umesikia hivyo mwanangu?
Ndio.
Mimi nataka nikupe tego.
Tego.
Tego linaitwa fungarunda. Nakupa hilo tego, unaenda kumtega mkeo. Dr. Sambo akikutana naye tu, kwisha habari yake. Siku hiyo hiyo watu wanamzika. Hii si mchezo. Wananifahamu.
Yuko baba na mama. Yaani yule mimi nilishamuonya maanisha kataa. Hiyo niko tayari kukufanya kivyovyote.
Wewe wacha, unanijua mimi kulumbiza mchezo mimi. Wewe unanisikia una acha kabisa.
Yaani mzee hilo nakubali mimi.
Mwenda.
Yaani ndio unaona yaani natamani hata chimbe shimo niingie. Anapenda kabisa.
Yaani kwa nini? Unajua mimi kuna siku alinikabili kabisa, alinipata hivi kitu tatu yani.
Ulikutana naye?
Wewe nimekutana naye bwana akanikazia kweli, nikamwambia wewe nini wewe, mimi sitembee na mke wako. Wewe mwenyewe mshamba utakuwa na mwanamke wa kutembea na mimi. Nimemkazia, unajua nimemkazia.
Mimi sasa alikuja nyumbani, wewe njoo kwenye gari, akaniambia mimi nasikia kwa mtaani. Sasa hata nimwakie alipoongea hivi, nimemwakia juu kumwakia. Sasa mimi nahisi kama nakumbuka. Yaani bora hata nikute hapa nipe baraka.
Wewe una maana unataka kuniambia na mwenda kwa sababu unajua wewe mwenda jamaa akimfumania unajua lazima. Kwa hata ukikutwa fresh cheko yani sawa.
Anipe talaka yangu. Yaani singepata talaka sana.
Ah, wewe Nyamwenda. Sema saka furahi wewe. Yaani mimi upewe talaka afu wakati mimi napigania wewe upewe talaka mimi nikuoe kweli Nyamwenda, mtoto mzuri kama wewe mimi nikusaliti nikukatae.
Sasa nataka kusikia hivyo. Yaani hivyo tu mimi nimechoka bwana. Mimi simpenda. Nakumisi ndio maana nimekuja. Twende bwana.
Ngoja tuongee basi kidogo.
Twende bwana, nimekumisi.
Bwana ngoja bwana tuongee hata kidogo.
Bwana twende. Ah, bwana nachelewa tena.
Chukua stori basi.
Mimi sina msamaha na wewe. Kwanza nishakwambia mimi masuala ya kupungua mimi sitaki hapa.
Mume
Ah, nenda kwenu. Wewe mwanamke gani wewe?
wangu nitaenda wapi? Naomba unisamehe.
Utajua wewe kwa kwenda hayo umeyataka wewe mwenyewe. Wewe siku zote mimi nakwambia, wewe tulia, nimekuweka ndani nyumba nzuri, kaa pazuri. Unakuwa
Sawa mume wangu, lakini naomba unisamehe, mimi sitarudia tena. Kwani unanifanyia hivi lakini?
mimi sina msamaha na wewe. Wewe mwanamke gani usielewa? Wewe kila siku mnazungumza swali hilo wewe huwezi kuelewa. Wewe kila siku mimi nazungumza, nimekwambia awamu ya kwanza, awamu ya pili, hii ya tatu bado nikusamee.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Beba mafurushi yako, ondoka. Vitu vyako hivyo nenda. Mimi sitaki msamaha na wewe.
Mume wangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Wewe mwanamke gani?
Shetani amenipitia.
Yaani shetani kaupitia wewe. Yaani kweli wewe, mimi nimekwambia awamu ya kwanza, awamu ya pili, hii awamu ya tatu. Shetani huyo anakupitia wewe vipi? Na mimi mwenyewe kashanipitia. Mimi nikimfumania mke wangu kama hivi, Mimi ninachokwambia wewe hapo ondoka, na hapa kwangu usikanyage mlango huu. Nimeshakwambia hapa ondoka, kwangu huwezi kurudi tena ndani.
Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi siwezi kausema tena, nimekwambia ondoka.
Mume wangu naomba unisamehe. Mimi sina pa kwenda, wewe si ndo mume wangu.
Tafuta sasa kwa kwenda. Beba vitu vyako uondoke. Hapa kwangu mimi hamna msamaha hata kidogo.
Mimi sitaondoka ndo mume wangu. Mimi naomba unisamehe.
Nimeshakwambia ondoka. Sitafutia matatizo, ondoka.
Naomba unisamehe.
Wewe mwanamke gani wewe? Kila siku mnazungumza jambo hilo hilo. Halisi. Beba vitu vyako usije katia matatizo hapa. Kwambia ondoka, usije kauganyisha hapa. Mwanamke gani mbaya shetani namna hiyo? Takugawa vipande hapa watu washangae hapa. Cha matatizo yako hapa. Shanti ya mkosi tutaelewa.
Kweli katika uzoefu wangu na ufanyaji wangu wa kazi, hili jambo mimi sijawahi kuliona. Hata katika kitengo changu mimi hospitali.
Sasa ndugu yangu tunafanyaje?
Basi sasa nikwambie, hili jambo hili sio jambo la hospitali. Sababu mgonjwa hiyo hapa kuna kitu, yaani kuna kitu. Kwa hapa kitu cha msingi. Ila hospitali hapa hiyo. Mimi ni daktari.
Kweli huenda tukapata majibu sahihi au endapo tukienda kwa mganga anaweza kaweza hata kapona kabisa.
Lakini pia ushauri wangu mimi naomba mgonjwa abaki hapa. Abaki hapa hapa, nisimchukue kwenda naye popote. Ili tuweze kujua, kwa sababu tatizo limepatikana maeneo haya. Hata tukwenda kwa mtaalamu ili ishie hapa.
Haina shida ndugu yangu, kwa sababu
Kwa kama kuna mganga yote unamfahamu ndugu yangu, naomba msaada wako twende.
ndugu yangu yeye utoa shaka kabisa yani. Kuhusu waganga hapa kwao ndugu yangu, mimi waganga najua wote. Yaani huyu tapeli huyu fundi mimi najua.
Kwa hapa mimi nafikiri wewe umesema mganga unafahamu.
Mganga.
Unajua naye vizuri. Kabisa.
Yaani wale mtu ambaye mwenyewe anataka kufanya mambo yangu huko. Kwa hiyo mimi
Kwa mimi unaamini atakusaidia. Kwa mzee bwana.
Naam.
Ndugu wangu Sambo ndo hivyo amekuwa yani katika hali ambayo sielewi kabisa. Kwa hiyo nikaona bora tuje hapa ili uweze kutuangalizia nini tatizo. Maana kila nikiangalia mimi ni daktari.
Sawa.
Lakini nikiangalia ile hali mzee katika shughuli zetu za hospitali pale, ugonjwa ule sijawahi kuuona kabisa. Kwa moja kwa moja nikasema huku kuna michezo tu itakuwa imefanyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mdogo wangu akanishauri akasema kuna mzee mimi namuamini, twende kwa mzee atatusaidia.
Sawa. Kama sio hivyo, ngoja mimi siwezi kuagua bila kupima. Ngoja tupate kipimo kidogo.
Basi tusaidie mzee.
Haya, sawa, nitawasaidia.
Sawa. Naomba tusaidie sana mzee.
Nitawasaidia.
Sawa.
Jina lake mnatambua? Sambo.
Anaitwa Sambo yeye.
Haya. Wanauguliwa kweli, wanauguliwa kama wanauguliwa jina kala ile ile kwa bure sawa uguliwa ila kanda hiyo wanauguliwa kweli kweli, wanauguliwa kweli, wanauguliwa. Wasingeuguliwa ungefanyaje? Wanauguliwa kabisa. Kijana huyu jamaa kategewa,
Kategewa?
kategewa, kuna tego hilo inaitwa usinga. Maana sijui kwanza huko mpaka saa hizi nilipofika hapa kuna nini, lakini bado yu hai.
Mzee, ndio maana tumekuja kwako ili tusaidie. Tusaidie mzee wangu.
Tawasaidia, tawasaidia. Sawa. Lakini huyu mtu baada ya hivi kumfanya jamaa kafunga yule aliyemtega tena akafunga, ili mradi mtu yote asimuopoe.
Sasa mzee wewe si mtaalamu na mzee wewe ni mkonge katika hayo mambo. Tusaidie mzee, okoa mzee.
Basi ngoja nijaribu tena kuangalia, maana nisiseme naweza, kumbe hakuna sababu ya kuweza mimi. Kuna mtu mwenye uganga mwingine kuliko mimi, maana uganga unambarikia mtu. Jamani, kijana alikuwa anaumwa sana.
Sawa mzee.
Hebu nikujaribu kusaidia, atapona huyu, atapona. Kwanza utaweza ugonjwa huu? Ningekuwa naweza kufanya, siwezi kabisa. Yeye akimpeleka sehemu nyingine anaweza kupona, kwa mtu mwingine anaweza kupona, haponi kabisa. Mpaka vipi kama haponi, tuende kwa yule bwana, huyo mtu mwenyewe aliyemweka usinga, atapona, atapona. Oh, halo rafiki yangu huyu bwana, mimi hapa nimeshindwa, na msimpeleke sehemu ya aina yoyote bila kwa yule aliyemtegea.
Eh?
Hamumpati yule, mnamkosa.
Sasa mzee, mtu amemfanyia mtu kwa lengo baya. Leo hii tumfuate tumwambie amuokoe. Atakubali kweli mzee? Si ndo ndugu yangu nimeshamkosa mzee. Fanya jitihada yoyote mzee.
Yule ngoja sisi, ngoja niangalie kama atakwenda kubali huyu mtu. Je, tunakwenda kule atakwenda kumkubali? Anamkubali kabisa. Asingemkubali ukifanyaje? Anamkubali kabisa. Ah, ndugu yangu asante sana.
Eh.
Hana tabu kabisa. Yaani shida yake kwamba kubwa ni kusema kwamba anaona kwamba hawa atamwacha mke wangu, nishamponya basi yeye kwa mke wangu kesha tubu, hatafanya, atakubali kabisa.
Na kwa atakubali. Basi mzee, si ngoja tukaombe msamaha tu. Tunashukuru sana.
Kama ombeni msamaha, kama ombeni msamaha.
Cha msingi twende tukaongee tuna
Mimi nashukuru, karibuni sana.
Ila mimi
Na mimi kuamini kwangu kwamba sio nyinyi tu, wengine wao wanakuja, lakini hapa kama siwezi swala, siwezi kutibia kumdanganya mtu. Ndio maana nikaona rambi yangu niipeleke kama vile nilivyosema. Mimi bwana, hapa wengi, sio wewe tupu, wengi wanakuja hapa, wakija hapa wanamtaka George Bush, mpinzani wa waganga. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana.
Basi mzee tunashukuru sana. Haya, nimedondosha kidogo hapa.
Haya, kidogo kinatosha, kinatosha.
Mwanangu Mateso, hili nimekuita vijana. Yale masuala yaliyofanyika huko nyuma mwanangu, yule bwana anaumwa sana tena sana. Mwanangu, anayekufanyia mabaya usilipize mabaya. Hata vitabu vya dini vimeandika mwanangu. Ninachokuomba, nataka uende ukamuopoe yule bwana.
Baba, yaani mimi yule sio kama tatizo nashindwa kwenda kumuopoa. Tatizo yule kauli zake. Mimi nimeenda juzi pale naongea naye vizuri, ananipandishia yeye kauli kubwa. Yaani ananiambia kauli kali. Yeye tayari matatizo hapo ananiongelea mimi jeuri na tayari kashanikosea. Hata huyu ndugu yake mimi nishaenda nishamfuata huyu. Yeye mwenyewe kanitolea kauli chafu. Sasa mimi nifanyeje na tayari ina maana sasa hivi nimwache mke wangu kwa ajili ya mtu yule mtu mmoja tu. Yale aliyopata yanamtosha tu.
Lakini ndugu yangu, wakati kipindi kile unakuja kuniambia lile jambo, mpaka mimi nakujibu vile, sikuweza kuamini kabisa ni kama mdogo wangu angeweza kufanya kitendo ambacho na yani amekifanya. Umeona? Ndio maana mimi nikakujibu vile, lakini kama laiti mimi ningejua kama ni kweli, mimi nisingeweza kujibu vile. Kwa hiyo kikubwa ndugu yangu, mimi sisi tumekuja hapa kupigia magoti. Naomba usamehe hayo yamesha. Umeona? Hata vitabu vya dini vyenyewe vimeandika mtu anapoomba radhi inatakiwa umsamehe. Kwa hiyo naomba usamehe ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu unaniambia mimi nimsamehe yule. Hivi tayari mimi nina hasara hapa nilipo. Yule mwanamke kipindi na wewe nimetoa hela nyingi sana. Nimetoa gharama kibao. Wewe unakuja unaniambia kiasara eti nimuopoe yule, ina maana mimi niachane na mke wangu hapo iwe free. Ah, hilo swala kwangu mimi bado naliona gumu sana.
Sikiliza nikueleze ndugu yangu. Kuhusu hizo gharama hamna tatizo lolote. Kuhusu swala la pesa, pesa si kitu chochote.
Kwa kuhusu gharama zote zile ambazo ulimlipa, yani ulifanya kwa mkeo, umeona bana, mimi nitazirudisha zote, na kuhusu swala la fidia mimi nitalipa. Wewe sema tu unahitaji fidia ya shilingi ngapi? Mimi kitu ninachohitaji mimi ni ndugu yangu tu apone. Umeona? Mzee, mimi sina tatizo lolote kuhusu swala la fidia. Umeona bana? Aseme anahitaji shilingi ngapi, mimi nitalipa. Kuhusu swala la pesa sio tatizo kwangu. Umeona? Kikubwa mimi nahitaji ndugu yangu apone.
Mateso, unasikia maneno hayo bwana?
Mimi nasikia.
Babu yako mzami ameniambia, amenipa usia, mwanangu, kuumbiza kuwa yaone. Mimi yashawahi kunikuta kama swala kama haya mwanangu. Naomba huyu bwana umsamehe.
Sawa baba, mimi nimekusikia. Kama amekubali kulipa gharama hizo, basi atoe tu hizo gharama, mimi nitaenda kumwopoa ndugu yake. Si binadamu tu wa kawaida. Ila sasa mimi ninachoumia kabisa, ile gharama zangu nilizozitoa nitazipata wapi? Kama yuko tayari kuzilipa, basi mimi nitamwopolea ndugu yake tu.
Sasa hilo ndio jambo ambalo mimi nilikuwa nasubiria kutoka kwako ndugu yangu. Kama umekubali kumponyesha ndugu yangu, hamna tatizo lolote. Umeona, kuhusu swala la gharama mimi nalipa na fidia natoa. Umeona? Alafu isitoshe akipona mimi sitohitaji tena yani aendelee kukaa hapa kijijini. Umeona? Kwa hiyo nitaambia tu aotoke enda yani akakae tu mji mwingine. Kwa sababu mimi sio kwamba nafurahia kutoa hizi gharama ambazo nazitoa hapa. Hii hela ningeifanyia shughuli zangu zingine. Lakini mwisho wa siku nakuja nalipa fidia. Umeona? Kwa hiyo nitakaa, akipona nitakaa naye chini na kuongea naye, lakini mambo aliyofanya naamini atakuwa ni fundisho kwake. Hataweza kurudia tena kufanya kitendo ambacho amekifanya. Kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo anaumia yule. Umeona? Kwa hiyo isitoshe kaumia, mimi gharama nimetoa, kwa hiyo na uhakika hawezi kurudia kitendo si kwako wala si kwa mtu mwingine. Itakuwa ni fundisho kubwa sana amelipata. Kwa hiyo mimi hapa naona kitu cha msingi mimi nitoke na mzee tuweze kuhangaikia swala la pesa hilo, tukutane nikupatie hizo pesa, kisha umgomboe tu, umtoe tu ndugu yangu katika yale matatizo, arudi katika hali yake ya kawaida ndugu yangu.
Binadamu tu.
Nashukuru bwana kwa kuweza kufanyia. Nashukuru sana.
Sawa? Ila mwambie kijana wako, yaani muone sana.
Mimi nitakaa chini na kuongea naye. Mimi ondoa shaka. Mimi nafurahi kupata hizo pesa ambazo tunaingiza, mimi nafurahia kwa hela zangu hizo. Si ningefanya mambo yangu mengine mengi. Kwa mimi nitakaa chini na kuongea naye. Ila yote ya yote. Kwa kweli nashukuru sana. Ndio na moyo wa binadamu sana. Nakushukuru sana. Pia mzee wangu nashukuru sana. Hivyo sasa wakati siku ile nakukabidhi duka, nimekupa maelezo mazuri. Nimekwambia kijana alikuwepo hapa, alikuwa amefanya vituko gani, uliniahidi utakuwa mtendaji mzuri na ungefanya kazi vizuri kabisa. Sasa umefanya nini? Umefanya nini? Sio umefanya nini? Wewe kila siku mimi naona lile duka madawa yanazidi kuisha. Sawa bwana, nikuulize hela ziko wapi? Maelezo huna. Sawa, duka linazidi kufilisika siku hadi siku. Lakini mwisho wa siku tunakuja kugundua kitu gani ulichokuwa unafanya mpaka lile duka biashara ikawa imekushinda.
Hamna blaza, shetani tu amenipitia.
Shetani amekupitia kitu gani? Kila kitu nyinyi mnasingizia shetani, mnasingizia shetani. Shetani vipi wewe na akili zako timamu unaenda kufanya vitu vya kipumbavu? Unatoka hapo unaenda kutembea na mke wa mtu. Wewe unaona wanawake wote wako kutembea na mke wa mtu. Mimi nikajua mdogo wangu msomi, angefanya vitu vya maana, anakuja kufanya vitu vya ajabu kabisa tofauti na elimu yako. Alafu na wewe mdogo wangu, Yuzo, mimi niliamini utakuwa na akili timamu katika vijana hapa kijijini. Mimi nilikuwa nakutegemea kweli. Nakuona katika vijana hapa kwamba huyu atakuwa na akili nzuri na kijana anajituma, kumbe bangi tupu.
Lakini bro alitaka mwenyewe.
Wewe sikiliza bwana, wewe unajirekebisha kitu gani? Maamuzi yangu ni kitu kimoja tu, inatakiwa tutoke hapa, ukachukua mabegi uondoke. Sitaki kuona tena katika hichi kijiji. Sawa bwana, wewe kuishi huku imeshindikana. Wewe rudi nyumbani ukapumzike, usubiri tu majibu ya masomo ambayo umesomea.
Sasa blaza, wewe unasema tuondoke. Ile duka ulionipa la madawa ni vipi?
Sikiliza nikwambie wewe. Duka imeshakwambia wewe kijana, mimi nimetumia hela nyingi. Sawa bwana. Ametaka nimlipe fidia gharama alizooa. Ametaka tena fidia nimlipe, nimetumia hela nyingi. Sawa. Kiasi kwamba ikabidi nichukue madawa ya pale nipeleke katika maduka yangu mengine. Lile duka libaki frame tu, hamna kitu chochote. Kwa hiyo swala la biashara pale hakuna. Wewe kaa subiri tu majibu yako yatoke, kama utapata ajira sawa, umekosa ajira pumzika tu nyumbani. Na hata ukipata ajira wewe daktari, na mimi sina hata imani na wewe, wewe unaweza kutembea hata na wagonjwa wewe. Unaweza kuwa dada watu wamekuja vizuri pale, baadaye umsikilize vizuri, umtibu, kaanza kuleta tamaa tamaa zako hizi. Na kazi itakushinda na serikali watakufunga nakwambia. Sasa upate kazi ya kufanya mambo ya kipumbavu kwa unayofanya.
Hamna kaka.
Serikali nakwambia kule itakufunga wewe. Wewe nyanyuka tuondoke tu. Kwa dogo kwa makini, siku nyingine utakuja kufa. Mambo ya kuwalia watu wake za watu.